Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya Mei 18 mwaka 2018, ninakukaribisha katika MCL Matukio kukuletea muhutasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Harriet Makweta. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema hautambui mzigo wa makontena 20 unaodaiwa ni wa kwake na kutangazwa kupigwa mnada na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA baada ya siku 30. Hayo ameyasema leo wakati akizindua kamati maalum itakayotafuta mapendekezo ya namna bora ya kupunguza matatizo ya watoto nchini.
Sidhani kama mimi nahusika na jambo lolote lile. Mimi sihusiki na lolote lile, sijui chochote kile ambacho yani na mimi nimesoma kama ulivyosoma wewe, na nafikiri ilikuwa ni habari za jana, na leo nimesoma habari zingine za kunywa maji ya Uhuru Peak ile ya jeshi la wananchi kupitia JKT. Kwa ndio maisha yanaendelea. Hizo habari zingine serikali inaenda kwa document. Sina document yoyote mimi hapa inahusiana na mambo kama hayo. Kwa hiyo sio swala kwangu kabisa, sijui chochote kile. Kwa hiyo nimekusikia kama ambavyo na mimi nilisikia jana na nafikiri nitaendelea kusikia hivyo hivyo. Ndio maana kama ukisoma kwenye zile habari, sijui kama umeniona kuna sehemu nimekotiwa na mimi najibu.
Ndio maana leo nikataka ufafanuzi kutoka kwako.
Sasa unajua na waandishi pia. Ukiwa mwandishi wa habari unajua kuna kubalance story. Sasa kama zimeenda hivyo hivyo mimi nahangaika kufanya nini? Mimi nahangaika na watoto mliowatelekeza hapa.
Februari 16 mwaka huu, mkuu huyo wa mkoa alikaririwa katika mtandao wa gazeti la serikali la Habari Leo kuwa alipokea makontena 20 yenye samani zitakazotumika katika ofisi za walimu zinazoendelea kujengwa na mzigo huo ulikuwa sehemu ya shehena ya makontena 36. Samani hizo za ofisi zilizokuwa na thamani ya shilingi bilioni 2 zilitolewa na Watanzania wanaoishi Marekani wanaojulikana kama Six Region Diaspora Council. Mbunge wa Nzega Mjini kupitia CCM Hussein Bashe amemwomba Spika wa Bunge Job Ndugai kuridhia kufanya mabadiliko ya kanuni za Bunge ili kuruhusu hoja zinazohusu wananchi zitakazojitokeza ndani ya Bunge zisifie kwenye vikao vya vyama. Bashe amesema hayo bungeni leo wakati akichangia bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya mwaka 2018-2019.
Nataka niwaombe hii bajeti turudishe. Bajeti hii irudi, na sio kwa nia mbaya. Mheshimiwa Spika, leo wafugaji wanauawa. Nataka nikupe kakichekesho Mheshimiwa Spika. Kule Nzega wanakata leseni ya kufanya biashara, na waziri namshukuru, ukimsumbua anakusaidia. Anakata leseni ya kusafirisha ng'ombe, anaitwa kabisa leseni ya kusafirisha ng'ombe nje ya mkoa wako, analipa na mapato na kila kitu. Akifika hapo Nala anakamatwa. Mheshimiwa Spika, anakamatwa mama aliyebeba kuku 200 anazipeleka Dar es Salaam, anaambiwa alipe faini ya 2 million. What is this? Mheshimiwa Spika, nchi yetu leo mkulima ananyanyasika, mfugaji ananyanyasika, mvuvi ananyanyasika, machinga ananyanyasika, mfanyabiashara ananyanyasika. This is unfair and we should not allow it. Mheshimiwa Spika, nakushauri unda tume ya bunge.
Kamati ya Bunge ya Ardhi na Maliasili imeiomba serikali kufanya mambo manne ili kuboresha utendaji wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC, ikiwemo kumaliza migogoro ya kiuongozi inayolikabili. Kauli hiyo imetolewa leo na mwenyekiti wa kamati hiyo Nape Nnauye mara baada ya kumaliza kutembelea miradi mbalimbali ya NHC inayoendelea jijini Dar es Salaam.
Moja ya mambo ambayo tulipendekeza na tuliiomba serikali, moja, tulisema wakamilishe sasa sera ya nyumba ili isaidie katika kusukuma kuboresha swala zima la nyumba. Lakini ya pili, tukasema iko hiyo migogoro ya kiuongozi iliyopelekea baadhi ya watendaji ndani ya shirika hili kusimamishwa, bodi kuvunjwa. Tukasema ni vizuri hili jambo limalizwe mapema, kwa sababu likiendelea linaweza likaathiri kazi nzuri sana ambayo imefanywa na shirika hili.
Na katika michezo na burudani, kuelekea mchezo wa kesho wa Simba na Kagera Sugar, Paul Makonda ambaye ndiye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amewataka mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani ili kushuhudia wekundu wa Msimbazi wakikabidhiwa kombe lao la ubingwa wa Ligi Kuu Bara, huku akisisitiza ulinzi wa kutosha utakuwepo. Makonda ameyasema hayo leo alipokutana na waandishi wa habari katika ofisi ya mkuu wa mkoa.
Kuwaomba na kualika wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kushiriki kikamilifu katika mechi ya kesho kati ya Simba na ndugu zetu wa Kagera, lakini pia kushuhudia ndugu zetu wa Simba wakipokea kombe na kukabidhiwa na Mheshimiwa Rais. Huo ndio ulikuwa ujumbe wangu mkubwa na rai yangu kwa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Najua tuna timu nyingi. Hata kule kwetu Mwanza kule kuna timu ya Mbao. Kwa hiyo tunaalika watu kama ni Mtibwa, Mbao na watani zetu wa Yanga pia tunawaalika, kwa sababu ni siku ya kilele na ni siku muhimu kwetu. Kwa nawaalika wapenzi wote wa michezo walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na walioko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, tukaijaze uwanja wetu wa Taifa, tukafurahie uwezo na ukubwa wa timu ya ndugu zetu Simba ambao wamechukua kombe hili, na kwa namna kipekee kumkaribisha rais katika michezo.
Hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani, zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen pamoja na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za mitandao ya magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, utaendelea kupata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.